Kwenye mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ambapo mmeweza kuchangia jumla ya shilingi milioni 83, ambazo milioni 35 ninafahamu zimekwenda kwa wanawake, milioni 35 zingine zimekwenda kwa vijana na milioni 13 zimekwenda kwa wenzetu wa kundi la wenye ulemavu kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Hongereni sana. Katika kutoa pongezi zangu hizo, niongeze msisitizo tu kwamba haja ya mikopo hii ambayo mnaitoa ikiwa ni 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri yenu, ni lazima iwe yenye tija kwa wakopeshwaji na isimamiwe ipasavyo, sio tu kwa maana ya marejesho, lakini kwa maana ya kuwawezesha vikundi hivi visimamiwe na kufuatiliwa kuweza kuhakikisha uwepo wa tija ya maendeleo kwa vikundi tunavyovifadhili kupitia mkopo huu, lakini pia vikaweze kurejesha mikopo hii ambayo haina riba kwa wakati, ili izunguke kwa vijana na makundi mengine yote yanayohusika, ili tuendelee kuhimilisha mikopo kupitia mikopo hii maendeleo ya Wananamtumbo, maendeleo ya mkoa na ya taifa zima. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninawapongeza sana wewe pamoja na waheshimiwa madiwani, management ya halmashauri, lakini na wananchi wa Namtumbo kwa ujumla wenu wote kwa kuweza kukusanya mapato ya ndani kwa asilimia 82.62 ya lengo la kukusanya mapato ya ndani ya jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 770 ambayo mlikuwa mmeyaweka. Mmeweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 462 laki tatu na sitini na moja na 443 kwa mwaka wa fedha 2020-2021. Narejea kuwapa hongereni sana.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.